Ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Sala na salamu zimfikie kipenzi wetu Habibi Hashimu pamoja na ali zake walio wakarimu. Ndugu mtazamaji, na kusalimu kwa salamu na kukuombea amani popote pale ulipo, tukitarajia kwamba ubuheri wa afya na unatupata katika hali iliyo barabara kabisa. Nikiwa wako Hussein Mwaravino, napenda kukaribisha kwenye ukumbi huu, tukirudi tena kuweza kuangazia yale ambayo yanahitajika ili mimi na wewe tuweze kusaidiana na kusongeza maarifa na elimu kwa kiasi fulani mbele. Leo hii tukirudi kwenye jukwaa hili kuzungumzia kipindi ambacho kwamba kinamzungumzia mwanadamu, mwanadamu kama shakhsia, mwanadamu kama kiumbe ambaye kwamba akona shakhsia ndani yake, akona personality ambayo inamdhihirisha na inamtofautisha baina yake yeye na wale anaoishi nayo, ile wanaita personality. Katika kikao hiki tutakuwa na mgeni wetu Sheikh Ahmad Haj ambaye atakuwa anaizungumzia mada ya ibni shakhsiyatak, jinsi vipi unaweza ukaitengeneza personality yako, vipi unaweza ukautengeneza utu wako na ukawa ni mwanadamu ambaye amefikia vigezo ambavyo kwamba ni matlub, vigezo ambavyo kwamba vinatakikana. Tungekuomba tu uweze kuwa nasi katika muda huu ili insha Allah sote kwa pamoja tuwe ni wenye kunufaika. Samah Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Maulana, vipi hali zenu?
Alhamdulillah, wazima insha Allah.
Wazima alhamdulillah, tushukuru, tuendelea vyema alhamdulillah.
Karibuni sana kwenye studio.
Shukran tena sana tena zaidi insha Allah. Tungependa kwanza kabisa Maulana kuwasalimia wote ambao kwamba wanaotufuatilia katika kipindi hiki ambacho kwamba ni kipindi adhimu ya Jenga Utu Wako, na tulifika katika hii aya ambayo kwamba iko katika Surat Luqman, ambayo kwamba tuliona kwamba Luqman anavyoongea na mtoto wake na kumuhusia na kumwelekeza mtoto wake wakati ambao kwamba alitarajia pindi ambapo kwamba atakapofariki mtoto wake atakuwa ni mwenye kufuata zile hatua za Luqman. Anamwambia Luqman, bismillahir rahmanir rahim, ya bunayya aqimis sala, yani kitu cha kwanza kabisa simamisha swala. Yani e mwanangu, simamisha swala, yani swala isiwe ni yenye kukupita.
Naam.
Na kisha akasema waamur bil ma'ruf, na sio kusimamisha swala peke yake, amrisha mema. Yani wewe wakati ambao kwamba unapofanya mema, basi usisahau kuamrisha hiyo hiyo mema kwa watu wengine.
Naam.
Alafu wanha anil munkar, na kataza pia maovu, maovu aina yote ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kuiharamisha, basi kuwa ni mwenye kukataza. Wasbir ala ma asabak, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasubiri kwa yanayo kupata. Sasa haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kinywa cha nani? Cha huyu huyu yani ambaye kwamba alisema Luqman kumwambia Mtoto wake.
Mtoto wake, naam.
Wasbir, na subiria, ala ma asabak, subiria kwa yanayo kupata. Yani chochote ambacho kwamba msiba wote ambao kwamba unaokupata wewe, basi kuwa ni mwenye kusubiria, usijaribu kukata ile subra yako.
Ni mwenye kusubiria, naam. Ushauri wa mzazi kwa mtoto wake Luqman.
Naam, kwa mtoto wake, kwa Luqman, kutoka kwa Luqman.
Naam.
Alafu aya nyingine inasema pia Bismillahir Rahmanir Rahim, anaendelea wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha, na wala usiwe na kiburi kwa watu.
Naam.
Yani katika level yoyote utakayokuwa, usijaribu kuwa na kiburi kwa watu. Saizi Maulana, tukiangalia katika zama zetu hii mtu atakapokuwa na mamlaka fulani, mtu atakapo, tunasema katika Kiswahili atakapotokea, yani atakapojitosa na akafungukiwa kimaisha,
Naam. Akifaulu, akitoka kimaisha.
akitoka kimaisha, unaona vile huwa wakati mwingine ana behave, yani ni maajabu sana. Yani utapata mtu anajiona yeye ndo kila kitu, pasina yeye mtu fulani angeweza kufika sehemu hiyo na vitu kama hivyo. Hata pia wakati mwingine anafika kwa kiasi ambacho kwamba anadharau watu wake, familia yake, mandugu zake, madada zake, na wengine pia huwa wanafika mpaka wanadharau pia wazazi wao, ambaye kwamba hiyo katika Uislamu ni haramu na haijuzu. Sasa ndo anasema kwamba wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardhi marha, wala usitembee katika ardhi kwa maringo, yani kujionesha na vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu anasema, anaendelea, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kila anayejivuna na kila ambaye kwamba anayejifakharisha kwamba mimi ni hivi, kama vile tunapata katika historia.
Fakhur.
Tukirudi katika historia ya kweli ambayo kwamba ilifanyika, naam, saizi tutasoma kwamba tunapata katika vitabu kwamba ni kitu kilichotokea, lakini kilichotokea kwa uhakika, wale ambao kwamba walikuwa wanaketi katika zama hizo waliona na ikawadhihirikia wazi. Mfano kama Firaun mpaka sema ambaye kwamba anafika anasema ana rabbukumul a'la, ya kwamba mimi ni Mola wenu ambaye kwamba ninayemiliki kila kitu. Mathalan tukirudi kwa Namrud, tunapata kwamba yeye pia alikuwa ni mwenye kujifakharisha wakati ambao kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam kumwambia Namrud kwamba mimi ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi. Akasema pia mimi nimeumba mbingu na ardhi. Lakini sasa na waqsid fi mashika waghdhudh min sautika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, waqsid fi mashika waghdhudh min sautika, na ushike mwendo wa kasi wakati ambao kwamba uko katika mwendo wowote ule, jaribu kushika mwendo wako uwe kati na kati.
Sauti akati.
Na inshallah hii somo itakuja baadaye katika vikomba vitakuja hii kati na kati na inamaanisha nini?
Kwa hivyo anaangalia nukta zote za mwanadamu kwamba hadi mwendo ambao kwamba anatakiwa kutembea ni jinsi gani mwanadamu ambaye yupo na wanasema shakhsia nzuri, shakhsia salima, anafaa kuamiliana na mambo kama haya.
Naam. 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 Ahsantum. Naam.
Mojawapo ikiwa ni hii kama ulivyotanguliza, kwanza anaamiliana na watu vizuri, sio kwa kujifaharisha, lakini pia mwendo wake huo ni mwendo ambao kwamba ni wa wastani, sio unaodhihirisha kiwango fulani cha level yake.
Ahsantum. Naam. Naam. Ni kweli, ni kweli. Naam. Naam. Kabisa. Fahari. Naam, naam.
Kwa hivyo nafikiri picha ambayo inajileta hapa Sheikh moja kwa moja ni kwamba mzazi anayo part kubwa kwanza kwa mtoto kuweza kwa sababu ndo mwalimu wake wa kwanza takriban, kumfundisha yale ambayo yanafaa kuyafanya, kwa sababu dunia au nafsi ya mwanadamu inaweza kuwa inavutiwa na mengi.
Hususan hii. Naam, mwalimu. Ni kweli. Naam. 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 Naam.
Saa zingine ni mali, saa zingine ikawa sababu tofauti tofauti, ni sehemu ya labda ya uongozi, saa zingine labda hali ya kawaida tu mwenyewe anajihisi mimi, au maumbile, kwamba maumbile yangu yako vizuri zaidi, labda nafaa nijihisi mimi nimepiga hatua hii.
Ni kweli. Naam. Hali ya kawaida tu. Ni kweli. Naam, naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mbele ya wenzake anajiona ako nani.
Naam, naam.
Kwa hivyo haya yanarudi kuja kumchukua Kila mwanadamu na tofauti zote walizonazo.
Eh, Ni kweli, ni kweli.
Wewe upo sehemu nzuri labda ya kijamii, una uongozi fulani, una elimu fulani, una ujuzi fulani, una kiwango fulani cha mali, basi ishi hivi na watu.
Naam. Ahsan. Naam. Naam. Ni kweli. Yaani kwamba pia haimpeleki mwanadamu kujiona kwamba mimi ni kila kitu. Yaani lazima mwanadamu aishi katika maisha ya wastani ambaye kwamba inshallah itakuja darasa nini yake maalum, jalsa yake maalum. Hii wastani ambaye kwamba tunaongea kuhusiana nayo inamaanisha nini?
Naam.
Mathalan, miongoni mwa mifano Maulana ambaye kwamba madada zetu pia wanakosea sana, madada zetu wanakosea sana. Tunaambiwa kwamba ni makosa kuvaa zile kwa wanawake maksus, kwa wanawake, kwa wanawake yani, na hii lazima pia wafanye iltifat pia wanawake. Kuna yale maviatu makubwa makubwa yale ambaye kwamba sijui tunahitaji yale maviatu ambaye kwamba akitembea utafikiri yani hata kama ni mfupi lakini inampeleka zile high heels, zile high heels.
Viatu virefu.
Atakapopiga zile footsteps zake utasikia kwamba kuna sauti ambayo kwamba ina hiyo. Hata katika Uislamu ni ikiwa atatembea mbele ya watu ambao kwamba wanaweza muoa ni haramu, yani yeye kutoa hizo sauti yani.
Hivyo kutembea na viatu ambavyo vinatoa hiyo.
Kwa ajili inamuingizia yule ambaye kwamba ana mfano anafaa kumuoa, inamuingizia wasiwasi, ni nani yule ambaye kwamba anatembea. Kwa hivyo anaanza kumfuatilia na vitu kama hivyo, ambaye kwamba itakuja darasa yake maalum. Kwa hivyo ya kwanza kabisa anasema waqsid fi mashika waghdhudh min sautik, na teremsha jaribu kuteremsha sauti yako.
Naam. Sauti yako.
Naam, jaribu sana wakati ambao kwamba pia tuna hata sisi kawaida tujaribu sana kuteremsha sauti, sio ati oh, sijui nini, ni kama tuko katika tukuzungumza katika sauti ya juu nini na nini.
Nazungumza kwa sauti ya juu.
La, tujaribu sana sauti zetu pia katika mujtama ambao kwamba tunaishi, kutumia sauti zetu inavyostahili. Na hii Maulana pia tunasisitiza kwa wanawake yani katika society ya wanawake ni kwamba wajue kwamba sauti zao ni aibu ni aibu yani ni miongoni mwa, tuseme hivi katika lugha ambayo kama inaweza fahamika, ni miongoni mwa kipande chao cha mwili. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha mwanaume kutizama mwanamke ambaye kwamba anafaa kumuoa, pia sauti yake inafaa pia afanye nini, awe ni mwenye kupunguza. Lakini saizi hizi masiku tunaona kwamba wanawake wako wameji-expose kama vile wanavyosema, wanawake wameji-expose, hawana limit, hawana vipimo, yani hata ile sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawi ni mwenye kunini kuzingatia.
Wazingatie.
Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ankara al-aswati la sautul hamir, yani hakika sauti mbaya zaidi ni sauti ya punda. Ni sauti ya punda ambaye kwamba pia darasa yake itakuja. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema sauti mbaya zaidi ni sauti ya punda, wakati ambao kwamba mimi na wewe Maulana tukisikiza sauti ya punda tunaisikia ni sauti ni sauti tu ya kawaida.
Niko kawaida.
Aya kadhaa ambazo kwamba imetaja wazazi wawili, yani alwalidain, ambaye kwamba wakati mwingi sana tunaongea kuhusiana na wazazi wawili, yani alwalidain, lakini sasa hatujui katika Qur'ani alwalidain imetajwa mara ngapi katika Qur'ani. Lakini kabla hapo tuingie katika hiyo nukta, tungependa kwanza kabisa kumthamini mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye kwamba mtume wetu pia amemusia Bibi Fatima Zahra kwamba katika maisha wewe kama wewe unaenda nyumbani kwako, wewe kama wewe ni msichana, ni binti, unaenda nyumbani kwako, lakini kuna vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana uyazingatie.
Naam. Naam.
Tunajua kwamba Bibi Fatima Zahra yeye pia alikuwa ni mfano mkubwa wa wasichana ambao kwamba tunasema ni youth, si ndio? Pia yeye alikuwa ni youth wakati wake, lakini kuna viegezo ambayo kwamba Mtume alimuhusia yeye kama mwanadamu ambaye kwamba utakapoenda kwako fanya hivi na fanya hivi na fanya hivi. Wakati ambao
Unakusudia kwenda kwake hapa Kwa maana ya kwamba ni mwanamke ameoleka, akaingia kwenye ndoa.
Ameoleka, naam, kwenye ndoa, naam.
Kwa hivyo sehemu anayoishi ama kwenye akiwa katika ndoa yake.
Ahsantum, akiwa katika ndoa yake ni yapi ambayo kwamba anafaa Maulana kutoa huduma kwa kuyazingatia, unaona?
Kuyazingatia. Kama alivyokuwa Saida Zahra kwa Imam Ali.
Ahsantum, kama naam, ndio huyu Bi Fatima Zahra.
Naam.
Naam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kitu cha kwanza anamwambia ya Fatima, ma min imraatin. Yani sasa anamtayarisha Bi Fatima kuingia kwake. Sasa anamwelezea, anamwambia ma min imraatin, hakuna mwanamke ambaye kwamba ghazalat, ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujitosa na kujiweka uwanjani na kujitoa nyumbani kwake na kujituma, litashtaria, awe ni mwenye kununulia, liauladiha, kwa ajili ya watoto wake, au iyaliha, au kwa ajili ya familia yake nzima. Yani ile tu mwanamke kutoka na kwenda kununua dukani na kurudi kuwafanyia familia yake, anasema illa basi ambaye kwamba atafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu atafanya illa kataba Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atamwandikia laha, atamwandikia huyo mwanamke au huyo mke thawaba, atamwandikia thawabu man at'ama alfajaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia thawabu ya yule ambaye kwamba amelisha wale ambao kwamba wako na njaa 1000. Yani hawa ambao kwamba wana njaa 1000, yule ambaye kwamba atakayewalisha hawa tu 1000, huyu mwanamke atakuwa yuko na thawabu ya yule ambaye kwamba amelisha hawa watu wote. Wa aksa alfa urian, na pia akawa ni mwenye na thawabu yake ni sawa na yule ambaye kwamba amevisha watu wahitaji ambao kwamba wanahitajia nguo 1000. Yani kila yule ambaye kwamba anahitajia nguo watu 1000, basi thawabu ya huyu mwanamke ni sawa na yule. Maulana, kitu kidogo tu ya huyu mwanamke alichokifanya kutoka tu nyumbani kwenda kununua. Lakini sasa tufanye katika tatbiq ya zama zetu, ni kweli iko hivyo ama sio kweli? Yani mwanamke ataona kwamba kitu cha kwanza, ingawaje inshallah itakuja, lakini tunataka tu kuisheria kwamba kitu cha kwanza ni kwamba katika zama ambazo kwamba sisi tunaziishi, utapata ni kwa kusema kweli mwanamke kufanya hii ni kwa wachache ambao kwamba wanajitolelea.
Wanajitolea, naam.
Naam, sio wengi wanafanya hivyo.
Si wengi wana uwezo huo.
Wengi hawana muda, yani katika zama hizi hawana muda wa kufanya haya. Anaona kwamba ni jukumu la mtu mwingine pengine na vitu kama hivyo. Sasa tunawahusia.
Hapa huyu mwanamke aliyekusudiwa
Naam, naam,
ya kwamba amejitolea kulisha labda familia yake, ni tayari yupo kwenye ndoa ama ni yupo kwenye familia ama yeye bado ni kama ni mwanamke huru?
naam, naam. Ni yule ni yule ambaye kwamba ana kwa ajili ya iyal maana yake ni
Hairudi kwenye baba, mama, labda kaka zake, wadogo zake, kwa watu wake aha.
la inarudi kwake yeye mwenyewe nyumbani kwake, kwa watu wake. Naam, kwa watu wake.
Kwa hivyo ni mke tayari yupo ndani na tuseme ni mama yani ambaye anao watoto, anaye mume, akajitolea kuwalisha wale.
Naam, naam, naam. Naam. Kuwalisha watu wake. Sasa asione kwamba mwanamke atakapofanya hivyo asione kwamba ni kwamba kuna uzito ama ni kwa ajili ya mimi nafanywa mtumwa.
Ni uzito.
Maana saizi imekuja fikra, mimi nitakapooa ninafanywa nani? Mtumwa wa nyumbani. Lakini nataka kuweka kitu wazi kwamba mwanamke pindi atakapoolewa inamaanisha kwamba anaingia chini ya radhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamridhia yeye kufanya kitendo kile, ya kwanza. Ya pili, mwanamke atakapotii mume wake inamaanisha atakuwa anamridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ni swali tujiulize, je, kutanguliza radhi ya Mwenyezi Mungu ama kutanguliza radhi ya watu wengi ambao kwamba wanaona hiyo ni kujifanya wewe kuwa mjakazi, tutangulize gani?
Taban akili itatuambia ni kutanguliza radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tunawasii yani wale mabinti ambayo kwamba bado umri wao ni mdogo, wanaingia katika ndoa, wajaribu sana kuvumilia na warudi katika hizi hadithi ambazo kwamba zina isheria. Unajua Maulana, wacha tupanue kidogo, maana ndo tumeanza, wacha tupanue kidogo.
Naam.
Ukunga ni kufundisha mwanamke ukunga kama ukunga. Tunajua Waswahili tukisema ukunga maana yake nini? Sasa ukunga sio kufundisha tu mwanamke vipi utamhudumia mume wako peke yake, bali ni kumfundisha pia zile hukumu za kisheria ambazo kwamba yule mwanamke atakapobaki nyumbani kwake vipi atakuwa ni mwenye kuyatekeleza.
Naam.
Sio tu vipi nitamtosheleza mwanamume wangu, sio vipi tu nitapika, alafu yale ambaye kwamba ndo main, ambaye kwamba ndo umbrella ya mambo haya tu yakuwe ni wenye kuyasahau.
Hivyo ni kumfundisha adabu na rasimu ya maisha ya ndoa.
Naam, ahsantum.
Vipi ataishi na mume wake, vipi ataamiliana na mazingira yaliyopo ndani ya nyumba yake, ikiwa hivi inakuwaje, ikiwa hivi inakuwaje.
Naam, ndiyo, ahsantum. Inakuwaje? Naam, ambaye kwamba inabeba halali ya nyumba na haramu ya nyumba, maana kuna vitu ambavyo kwamba ni haramu na kuna vitu ambavyo kwamba ni halali. Angalia Maulana, kuna hadithi nyingine nzuri sana ya Mtume anamuhusia Bibi Fatima Zahra, anasema ya Fatima, ma min imraatin dahanat ruusa auladiha, hakuna mwanamke ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kupaka mafuta tu ya vichwa vya nani, vya watoto wake. Yaani ile unachukua mafuta unakuwa ni mwenye kupaka kichwa cha watoto wako, kuwaandaa, kuwa umewaogesha nini. Wasarahat shuurahum, na akawa ni mwenye kuyatanua na mwenye kuyanyoosha nini nyele zao, kama ni binti kumsuka, kama kumtengeza, kama ni mwanamme kumchanua na vitu kama hivyo.
Mtengeneza na
Waghasalat thiyabahum, na akaosha nguo zao.
nguo zao.
Waqatalat qummalahum, na akawa ni mwenye kuwa nini zile chawa zao, yani kumaanisha kwamba hapa ni kuweka zile nguo zake, nguo za watoto wake kuwa nini, kuwa safi na kuzifuatilia. Hakuna mwanamke atafanya haya mambo, kupaka vichwa vya kupaka mafuta vichwa vya kuwasonga na vitu kama hivyo.
Kuandaa, kuwasonga, kuwapaka mafuta.
Hakuna mwanamke atafanya hivyo ila isipokuwa Mwenyezi Mungu atafanya nini? Kataba Allahu laha, Mwenyezi Mungu atamwandikia bikulli sha'ra, kila nyele hasana, kila nyele atakuwa ni mwenye kumwandikia nini?
Mashallah.
Mema. Sio peke yake tu, wamaha anha, na atakuwa ni mwenye kumfutia nini? Bikulli sha'ra sayyi'a, na atakuwa ni mwenye kumfutia kwa kila nyele maovu. Wazayyanaha fi ayuni nnasi ajmain, na Mwenyezi Mungu atamfanya kuwa ni mwanamke mrembo kwa watu yani. Si naam, naam.
Mashallah. Maneno mazuri sana Sheikh.
Ahsantum.
Kwa ruhusa yako tuende mapumziko mafupi, alafu turudi kwenye mazungumzo.
Naam. Inshallah.
Kama unavyosikia ndugu mtazamaji, hapa ni mazungumzo yanakuja kuzungumzia jinsi ya kuitengeneza shakhsia yako, jinsi vipi unaweza ukaufanya utu wako kuwa mzuri. Kama unavyosikia maneno ya Sheikh Ahmad Haj akijaribu kumuelezea au kuielezea nafasi aliyonayo mwanamke katika jamii na ni vipi mwanamke anaweza akajiweka katika mazingira ya kuwa mwanamke bora na akawa na athari iliyo sawa. Twende mapumziko mafupi, alafu turudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Shukran.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا، فارتجي دوما رضا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود.
Naam, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum. Karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi chetu hiki tukizungumzia jinsi ya kuweza kujenga utu wako, jinsi ya kuweza kujenga shakhsia yako. Tupo naye Sheikh Ahmad Haj na mimi Hussein Mwaravino. Na kabla ya muda mfupi, kabla ya kwenda mapumziko, Sheikh Ahmad, ulikuwa unajaribu kuelezea mwanamke na nafasi yake alionayo na yale ambayo kwamba anafaa kuyazingatia ili kwanza kuweza kubaki kwenye ile hadhi yake kama mwanamke, na jinsi vipi anaweza akaathiri pia jamii, lakini shakhsia yake iwe inabaki kwamba ni mwanamke mwenye heshima.
Naam, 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 ndio, naam, ndio, ndio, naam, naam,
Tukatoa pia mifano, ukagusia mfano wa binti ya Mtume Saida Fatima Zahra na maisha yake yalivyokuwa, na riwaya hii ya mwisho ambayo umetusomea ya jinsi ambavyo kwamba mwanamke
naam. Anavyoweza kuwatayarisha watoto wake.
anavyowatayarisha watoto wake, zile shughuli za ndani ya nyumba, zile kazi ambazo zinazoeleka kwamba ni kazi za mwanamke za kuzifanya, usafi, kuosha na nini, pamoja na kwamba ni kazi za huenda zikahitaji usaidizi kutoka kwa watoto au kwa mume baadhi ya muda, kama ilivyokuwa kwenye tarikhi ya maimamu na Imam Ali alivyoishi na Saida Zahra.
Naam, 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 naam. Ni kweli, ni kweli. Naam, naam,
Lakini kazi zake zile akawa anazifanya, na kutokana na hilo ikawa ni mwenye kupata thawabu na ikawa inamjenga zaidi.
naam, naam.
Karibu tena Sheikhna.
Shukran tena sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu Maulana inshallah, kwa khidma inshallah.
Na nyinyi pia zaidi, ili tuweze kunufaika Maulana.
Naam.
Ahsante.
Tungependa kuendelea Maulana na hadithi ya mwisho, alafu tukuje kwa tena wasia ya Imamu Sadiq, Imam Jaafar Sadiq vile anavyojulikana kwa mtoto wake, ambaye kwamba mtoto wake anajulikana kuwa ni Al-Imam Musa Al-Kadhim.
Al-Imam Musa al-Kadhim.
Naam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuelezea wanawake kwamba ma min imra'atin, hakuna mwanamke. Sasa hapa ni sehemu ambayo kwamba ni ngumu zaidi na inafanyika katika zama zetu hizi. Anasema ma min imra'atin mana'at hajata jaratiha, yani hakuna mwanamke ambaye kwamba atazuia haja ya yule mfanyakazi wake, illa mana'aha Allahu shurba min haudhi yawm alqiyama. Yani kuna wakati ambao kwamba Maulana inafika wewe kama mwanamke ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo katika nyumba yako, alafu ukuwe na wale ambao kwamba wanakuhudumia wewe, alafu mwisho katika huduma ambayo kwamba wanatoa kwa ajili yako wewe kama mke au kama mwenye nyumba, lakini wewe unakuwa ni mwenye kuwa mistreat, Yani kuwa nini vibaya, yani
Haumkidhi haja zake kama inavyofaa.
naam, haumkidhi haja zake inavyofaa, ni makosa sana. Hasa ndo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba manaaha Allahu shurba min haudhi, Mwenyezi Mungu atamnyima nini kinywaji kutoka kwa haudhi yangu siku ya Kiyama. Na katika wasia sasa ya al-Imam Jafar Sadiq kwenda kwa Imam Musa al-Kadhim, hapa ndo matatizo. Hapa ndo matatizo, maana ni wasia nzito sana.
Wasia unasemaje hapa?
Angalia anasema, lakini katika hadithi ndefu Maulana, lakini tumefanya tu kuikata kidogo. Anasema kwamba ya bunayya iqbal wasiyati, yani kubali wasia wangu.
Wasia wangu, naam.
Naam, kubali wasia wangu. Wahfadh maqalati, na haya maneno ambayo kwamba ninayokuelezea kuwa ni mwenye kuyahifadhi. Fa innaka, hakika wewe, in hafidhtaha, ikiwa utakuwa ni mwenye kuyahifadhi haya maneno, taish saidan, utakuwa ni mwenye kuwa ni mwenye kuishi vizuri. Yani haya maneno ni kwamba sio tu nikuambie alafu iwe ni kama makala unayoweka kuandika na kusahaulika, inasahaulika, la, bali ni lazima na lazima kuifanyia kazi, yani kuweka katika practical, yani kuweka katika nini, utendaji kazi.
Fanyia kazi.
Anasema watamut saida, na pia utakuwa ni mwenye, utakapofariki utafariki katika hali ya sifa nzuri. Sasa anasema ya bunayya, na hii pia ni lazima wale ambao kwamba pia wanaotufuatilia tujaribu practically kuweka katika maisha yetu.
Naam.
Anasema ya bunayya, mwanangu, man kashafa, yule ambaye kwamba atakayeweka wazi, atakayefunua hijaba ghairihi, vilivyofichika ya yasiyokuwa yake, siri za mwenzake.
Siri za mwenzake.
Asante. Anasema inkashafa auratu beitihi, maneno mazito, yani itakuwa ni yenye kudhihirika na itakuwa ni yenye kufichuka siri za nyumbani kwake.
Siri za kwake nyumbani zitafichuka.
Ahsantum, siri za kwake nyumbani. Yani yule ambaye kwamba atakayefichua siri za wenzake, yani mtu fulani yuko hivi, yani siri ambaye kwamba ni nzito Maulana, kwamba wanaudhu billahi min dhalik. Sahizi Maulana
Ni sifa mbaya.
tunaona kwamba katika jamii zetu kuna watu ambao kwamba, wacha tu tuanze huko huko kwa ndani, kuna watu ambao kwamba atakapoosha maiti, maiti yuko na aibu tu, hii sasa hii ni mfano tu, maiti yuko na aibu, na zile aibu ambaye kwamba anayefaa kumfichia huyu maiti ni nani?
Naam.
Ni yule ambaye kwamba anayemkosha, anayemshughulikia.
Anayemshughulikia. Naam.
Naona yule ambaye kwamba anayemshughulikia haifai kutoa siri zake, haifai kusema kwamba alikuwa yuko hivi wakati namkosha, alikuwa yuko hivi. Kama saizi imekuwa tu ni kitu cha kawaida mtaani kwamba yule jamaa ambaye kwamba alifariki bana, alikuwa alifariki akiwa hivi bana, mnaonaje jamaa? Na majamaa tena wanasema nao pia, kweli pengine huyu ni mtu wa moto, unaona.
Unatoa siri za maiti.
Sasa wanatoa siri za maiti ambazo kwamba sio nzuri.
Alikuwa mwembamba, alikuwa mnene sana, alikuwa mwembamba sana.
Alikuwa mnene sana, kitu kama hicho. Wakati akiwa hai alikuwa na jinini, lakini amefariki saizi sura yake imebadilika hivi na vile. Sasa haifai. Au Maulana, mfano itoke vita, mume na mke wakosane, ambaye kwamba anaitwa ni kadhi. Kadhi ni mathalan ni mimi nimeitwa, wa naudhu billahi min dhalik.
Mtatua kesi, mwenye anasimama baina ya.
Ahsantum, kutatua kesi ya hawa wawili, ama Maulana umeitwa utatue kesi za watu wawili.
Naam. Naam.
Sasa wakati umefika, utakapotatua ile kesi, basi wao wamekuamini kwamba wewe unaweza tatua, lakini baada ya muda mfupi mimi naenda na watangaza, wale mabwana kwa hivi na hivi na hivi. Sasa siri zao zinafichuka kupitia nani? Kupitia wewe. Inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu atadhihirisha siri za nyumbani kwako, ambaye kwamba wanaita irdh, Siri za nyumbani kwako ambazo kwamba wewe hutaki zifichuke nje. Alafu anasema tena waman salla saifal baghi, na yule ambaye kwamba atakayechomoa salla, yani maanake ni kuchomoa, na atakayechomoa upanga wa dhulma, yani ambaye kwamba atakayeanzisha nini?
Dhulm.
Dhulma. Kutila bihi, yule ambaye kwamba atakayetoa upanga wa dhulma au atakayechomoa upanga wa dhulma, basi huo huo upanga ndiye ambaye kwamba atafanya nini? Atauliwa nayo.
Tauliwa nao. Kwa hivyo kiufupi najaribu kusema
Naam.
haya matendo ambayo tunayatenda, tunayoyafanya dhidi ya mtu, ima ni kumzungumzia vibaya, ni kuzitoa siri zake kwa watu wengine kwa njia moja au nyingine, itakuweka wewe katika hali kama hiyo au mbaya zaidi, kwa sababu ikiwa kufichua siri za mtu au za mwenzako, zako za nyumbani zinatoweka, basi inamaanisha yako inakuwa mbaya zaidi.
Naam. Naam. Ahsantum. Naam. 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 Ndio. Naam. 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 Ni kweli kabisa.
Lakini kweli kwa jamii ya leo Sheikh, nafikiri kwa mifano ya kawaida kuna challenge kubwa sana katika hii situation, ikiwemo kufichua siri au hata ikijulikana itakuwa yani sisi haoni athari yake, lakini fil asala ni kwamba kiukweli inaharibu shakhsia ya mtu, kwa sababu unapokuwa wewe ni mwepesi wa kutoa siri ya mwingine na hiyo siri ukaipeleka labda kwa mwingine, una uhakika gani huyu utakayemwambia?
Naam. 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 Ni kweli. Naam. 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 Mm.
Kwa sababu tayari kule kuisema kwako ile siri kwa huyu mwingine inakuweka wewe katika mazingira ya kwamba
Ni kweli. Naam. Katika haraji yani.
hawa wanakuelewa wazi kwamba huyu ni mtu ambaye ni mwepesi wa kutoa siri za watu.
Yuko hivi. Naam. Naam.
Kwa hivyo hata mimi nitakapogundua siri yake yoyote,
Naam.
hata kama si mtu wa kufanya hicho kitendo, nitakuwa mwepesi pia wa kufanya nini, wa kuisema, kwa sababu tayari yeye ni mtu wa hiyo tabia, ameisema ya wenzake na mimi nimegundua.
Naam. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu vyovyote vile utakavyofanya, hakuna aliye na asiye na mapungufu katika wanadamu.
Naam. Ni kweli.
Kama ambavyo wewe unatoa siri ya mapungufu ya mwenzako, kuna yako ambayo yapo na wapo ambao wanayajua.
Naam. Mm. Naam. Ni kweli. Ambayo kwamba ni nyingi tu yani. Mm.
Ni siri, ni mambo mengi. Kwa hivyo ni ipi inakupa dhamana kwamba yako hayatasemwa na unasema ya watu ni kidogo.
Naam. Naam. Mm.
Nataka kidogo nirudi hapa nyuma ulipogusia swala la mwanamke.
Ndio, ndio. Naam.
Nafikiri jamii kama leo Sheikh, kama jamii kumekuwa na mzozo mkubwa, hususan kwa mwanamke ambaye kwamba anataka kuishi modern zaidi, anataka kuwa na modern life, ama mwanamke wa kisasa wa kileo.
Naam. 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 Mhm. Ahsantum, ahsantum.
Wengi wanaona kwamba si haki kwetu sisi kufanya labda, pamoja na kwamba shughuli za ndani ya nyumba kwa kweli haijawekwa ni wajibu kwa mwanamke moja kwa moja, wujubi ya kwamba awe ndo mwenye kutakafal na kila shughuli, atakaposaidiwa inakuwa ni kheri.
Naam. Mm. Kwa mwanamke ni kweli. Mm. Naam. Naam.
Naam, urfan imezoeleka kwamba ni wujubu urfi, tunaweza tukasema ni wajibu ambao kwamba kiurf na kwa mazoea kwa jamii imezoeleka kwamba ni kazi za mwanamke, lakini wengi wanasema la, wengi wanajitoa na ndo wengi wanaingia kwenye hii hali ya pili ulioisema, wanakuja kuchukua mfanyakazi, anamweka kama msaidizi wake ambaye saa zingine humfanyia hata kila kitu.
Ni imezoeleka kwamba kwa jamii imezoea, yani imezoeleka hivyo. Naam. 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 Mm. Naam.
Yani mfanyakazi anakuwa ndo kama mwanamke, ndo kama mke wa hiyo nyumba, pishi ndo yeye, atafua yeye, ataandaa vitu vyote vinavyofaa kuandaliwa.
Ni kweli. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa mwanamke wa leo anakuja kuona kwamba hizi kazi ambazo zimezoeleka ni za mwanamke, mimi sizitaki tena, zinanirudisha nyuma, nafaa kujipanga kutengeneza maisha yangu, unaona, kuibadilisha shakhsia yangu kuwa shakhsia ambayo kwamba ni mwanamke anayejitegemea economically, kiuchumi na kila kitu.
Ndio. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Ni kweli. Naam. Mm.
Hii unaweza ukaizungumzia vipi?
Maulana, ni kweli mwanamke kama mwanamke, Uislamu haijakataza kwamba awe ni mwenye kujitegemea.
Mm.
Tunarudi katika historia, tunapata wanawake wengi tu wamejitegemea, lakini Uislamu inakuambia kwamba wewe kama mwanamke ambaye kwamba unayejitegemea
Mm. Mm.
na una uwezo fulani, basi sharti yako ni hii.
Naam.
Sharti yako ni kwamba usivuke mipaka za Kiislamu. Na ukiwa nyumbani kwako wewe ni nani?
Naam.
Wewe ni mwanamke.
Mm.
Pesa isiku, wewe ni rabbatul bait.
Rabbatul bait. Mm.
Yani wewe kama wewe lazima utakuwa uko chini ya mume.
Mm.
Wewe kama wewe lazima umtui nani?
Umtii mume wako.
Mtii mume wako.
Unaona, Uislamu itakupatia mipaka yake, mipaka yake yako wazi kwamba wewe haufai kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama katika sala ya Bilqis. Sala la Bilqis, Maulana, tukirudi wakati wa Nabii Suleiman alayhi salam, tunaona Bilqis alikuwa na uwezo mkubwa tu,
Naam. Alikuwa amejiweza.
alikuwa amejiweza na alikuwa ana jeshi na alikuwa yuko na nini, yuko na serikali ya kutosha. Lakini wakati ambapo kwamba tu aligundua kwamba kuna mtu ambaye kwamba ana uwezo kumliko yeye, alitanazal. Kando na uwezo wake Bilqis, kando na nini, lakini alitanazal na akakubali kuwa chini ya Nabii Suleiman alayhi salam. Na hii inatufundisha pia, tukirudi kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ambapo kwamba tukirudi katika hii hadithi, na ni hadithi ambayo kwamba inajulikana na hakuna mtu atapinga, ambayo kwamba kila mtu anajua hii hadithi kwamba Uislamu imesimama na mambo mangapi?
Naam. Naam.
Mambo matatu. Kitu cha kwanza imesimama na mali ya Bibi Khadija. Bibi Khadija hakuna mtu ambaye kwamba hajui kwamba alikuwa yuko na mali na alikuwa yuko na uwezo, lakini hakuna siku ambayo kwamba aliwahi kumuudhi mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye alikuwa ni Rabbatul Bait, yani yeye alimlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akailinda nyumba yake na akachangia Uislamu.
Na akailinda nyumba yake.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mwanamke kwa kugrow mume, mwanamke pia anaweza changia hiyo pesa ambayo kwamba uko nayo, unaweza support mume wako katika tu.
Uwezo wake wa kipesa, utajiri wake aliokuwa nao haukumzuia yeye kubaki kuwa mlezi wa ile nyumba.
Naam. Ndio. Naam. Haikumzuia Maulana.
Kutokana na Bibi Khadija amepatikana Saida Fatima Zahra alayha salam, ambaye ni mmoja katika leo anasema kigezo chema kwa wanawake wote.
Naam. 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 Naam.
Malezi aliyokuwa nayo, shakhsia aliyokuwa nayo ilikuwa shakhsia nzuri.
Ni kweli.
Na ametoka wapi?
Nzuri.
Mama yake ni Bibi Khadija.
Naam. Naam.
Bibi Khadija na utajiri wake, lakini alikaa chini akasema, la, hawa ni watoto wangu, huyu ni mume wangu,
Naam. Naam.
ile nafasi inayofaa kuichukua ndani ya nyumba sitoiacha.
Sitaiacha.
Leo hii mwanamke wa leo Sheikh, unapata ni changamoto, ni mtihani.
Ni kweli, ni kweli.
Amini usiamini Sheikh, mwanamke yoyote, sijui, sitaki kuingia kuongezea kitu ambacho labda si sawa, lakini ilivyo hali ni kwamba mwanamke yoyote anapokuja kupata uwezo, kuna ihtimali kubwa akabadilika na akapoteza mwelekeo, ile wanasema jiha kamil ya yeye kuwa mwanamke, anakuwa
Naam. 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 Naam, sana, sana. Wengine.
yani shekhe, kwanza hiyo unayoisema kwamba kukubali kuwa mke chini ya mumewe ni changamoto.
Naam. Ndio. Naam.
Utasikia saizi complaints nyingi, mtu anasema mwanamke ambaye kwamba anajiweza kumpata mume ambaye awe atamtii mume wake,
Naam.
asilimia ni chache sana. Kama wapo asilimia ni chache, wengi hawawatii waume zao.
Sana, sana.
Lakini pili pia zile kazi za ndani ya nyumba, yale mambo ambayo anafaa kuyafanya, zile shughuli za kuwalea watoto, kuwashughulikia watoto, anahisi tena hazifanyi nini,
Naam. Naam, naam. Yani hana muda hazimfai.
hazimfai. Sina muda mimi sasa ni mtu niko na biashara zangu, achana na mfanyikazi atafanya hiyo mambo, hainihusu tena.
Ni kweli, ni kweli. Naam, naam.
Anatoka kwenye ile level ya kuwa mwanamke na kuwa kiongozi wa familia yake, anaingia kwenye mwanabiashara na.
Naam. Ni kweli.
Kwa hivyo nahisi kuna changamoto, lakini ikiwa tutasoma kweli kama ulivyosema kutoka kwa shakhsiyat kama vile Saida Bilqis na Saida Khadija, wanatupatia mfano mwema.
Wakati Naam. Naam. Ni kweli. Wanatupatia mfano mwema sana. Alafu Maulana, isitoshe ni kwamba kando na hiyo ni kwamba Maulana, sisi tunasoma historia kama kusoma. Tatizo ya kwamba sisi tunasoma historia tu kama kusoma, lakini
Hatuzingatii.
hatuiweki katika utendaji kazi. Vile Maulana amesema kwamba wanawake akiwa na hususan akiwa ni mwanabiashara, akiwa ni nini, ni kweli huwa anabadilika. Lakini nataka tuambie kwamba hata kama atakapobadilika, yeye ajue kwamba yeye ni bado nani?
Ni mwanamke, alafu wewe si tajiri wa kwanza.
Ni mwanamke ambaye kwamba yuko chini ya huyu mume. Naam.
Na kama ni utajiri au ni nafasi ya kiongozi, wewe si wa kwanza, wamekuwepo kwenye historia ya wanawake ambao walikuwa wanajiweza na wakarudi kuwa walezi wa nyumba zao, walezi wa watoto wao.
Naam. Naam. Ni kweli. Wamekuwepo wengi tu sana. Naam. Naam. Ni kweli kabisa. Naam.
Lakini leo hii katika maafa makubwa ambayo tunayaona ya watoto kukosa malezi ya wazazi wao inaanzia hapa.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Mama au hata mzee wakiwa pamoja wamejikita kwenye kazi za kufuatilia maisha na kutafuta maisha, kiasi kwamba watoto tena wanasahulika.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Naam. Wamesaulika.
Sasa mtoto anakosa yale malezi ya asasi ambayo tumeyaona kwa Luqman hivi sasa, anapomshauri mtoto wake, ewe mwanangu, kuwa hivi, kuwa mwenye subra, usiwe mwenye kujifakharisha.
Naam. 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 Ni kweli, ni kweli.
Lakini mtoto anakosa ile misingi ya malezi ya mzazi. Kwa sababu gani? Wazazi wamejikita sana kwenye kufanya nini?
Naam.
Kutafuta maisha, hususan inapokuja kwa mama.
Naam.
Anapokuwa mama ameingia kwenye upande wa pili zaidi, mtoto anapoteza zile nani zake.
Naam.
Sisemi kwamba ni vibaya mwanamke kuwa na pesa au kutafuta maisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwanza kama ulivyotanguliza ni sawa, bali mwanamke ambaye anailisha familia yake kama ulivyosema ina thawabu nyingi sana na hasanati nyingi, ikiwa utaweza kuwapa familia yako unga wa kila siku.
Naam. Ina thawabu kubwa nyingi sana. Naam. Mm.
Lakini sasa tatizo ni hapa kwenye malezi, watoto wanakuja wanaharibika.
Naam. Ni kweli.
Ukiangalia vizuri, asili yake ni mzazi hakuwepo, hakuwa na time, alikuwa busy na issue zingine.
Mm. Ni mzazi hakuwa na time, hakukuwa na muda na huyu mtoto. Alafu Maulana ni kwamba huyu huyu mzazi ambaye kwamba mama ambaye kwamba hali yake iko juu, wakati mwingine yeye ndo anaweza kuwa sababu pia ya kumharibu huyu mtoto. Yani kwa njia nyingine, kwa sura nyingine, kwamba kumpatia kila kitu ambacho kwamba hakihitajiki wakati ule, yani hakihitaji wakati ule yeye kupawa. Utapata huyu mtoto anapewa kila kitu, anafunguliwa kila kitu, anakuwa exposed na kila kitu. Wakati ambao kwamba Maulana kuwa hivyo, sisi tunaona kwamba yani mfano juzi tulikuwa tunaona nini fulani ambaye kwamba ni ya uhakika saizi imetokea katika moja ya miji. Kuna mzazi alikuwa tu tajiri, mama tajiri, baba tajiri, hawana muda na watoto. Hasa mama na ni kadi tu mtoto anapawa, hatusemi kwamba ni mbaya na ni makosa, hatusemi kwamba ni hivyo. Sasa mtoto yeye mwenyewe akai kuna culture tofauti na ile ya baba na mama. Waarabu wanasema ikiwa baba mwenye nyumba ni kupiga ngoma, basi watoto watafanya nini? Watakuwa ni kucheza. Tunasema katika Kiarabu, idha kana rabbul baiti biduffi muli fashimatu ahli dari arraqas. Yani baba mwenye nyumba na mama ikiwa ni wenye kupiga ngoma, watoto wote watakuwa ni wenye kucheza na kudansi. Wana Mola.
Ikianza mama akianza wengine wanamalizia.
Sasa sisi si nyinyi ndio mmeanza, sisi tutamalizia. Sasa mtoto akawa akajiexpose hata kuliko wazazi wake wawili.
Mfano mzuri unajaribu yani mtoto ni
Naam.
mzazi.
Ni kweli?
Mtoto ambaye kwamba ni mkosa heshima inaanzia kwa
Naam. Inaanzia pale pale kwa wazazi.
mtoto ambaye kwamba kidogo akili zake haziko sawa, ni mtu mambo mengi, inaanzia kwa mzazi.
Naam. Naam. Kwa mzazi.
Anapojitengeneza mzazi, mzazi ndo tuseme ni msingi wa kuifanya ile njia ya mtoto kuanza ikiwa nzuri.
Naam.
Kama ambavyo nyumba huanza na msingi kutoka chini.
Ahsante. Naam.
Si kuna msingi wa nyumba unawekwa ambao hauonekani, sio?
Kabisa. Kabisa, naam.
Nafikiri pale ndo anaanzia.
Naam.
Wewe mzazi ukishajitengeneza kuanzia pale ukawa uko sawa, basi mtoto atakayetoka na tija itakayopatikana ambaye anatokea kuwa na shakhsia iliyo sahihi.
Naam. Mhm. Naam. Itakuwa ni naam.
Sheikh, muda hatuna, umetuishia.
Oh. Naam.
Lakini kama kuna nasaha kwa dakika nusu dakika, dakika moja unaweza ukatupa tumalizie kipindi.
Naam. Kuna nasaha Maulana, ingawaje tulikuwa bado hatujamaliza hii hadithi, pengine tunaweza maliza kwa nusu dakika insha Allah, itawezekana.
Kama itawezekana.
Ya mwisho anasema waman ihtafara li akhihi bi'ran, na yule ambaye kwamba Imam Jafar Sadiq kumwambia Imam Al-Kadhim, na ambaye kwamba atamchimbia ndugu yake atakayemchimbia ndugu yake kisima, sakata fiha, yeye ndiye ambaye sakata fiha, yeye ndiye ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kuanguka.
Sakata fiha. Yani ukimchimbia mwenzako utaingia wewe.
Utaingia wewe mwenyewe ndiye ambaye kwamba utaanguka. Ataanguka vipi? Inshallah darasa yake maalum itakuwa ni yenye kuja inshallah taala.
Inshallah. Sio kumchimbia kisima kwa maana ya kumsaidia.
Naam. Naam.
Mimi nilifikiri hana maji akasema amsaidie, amchimbie kisima.
Au katika lugha nyingine Maulana tunaweza sema atakayemwekea ndugu yake atakayemwekea ndugu yake Zile zina shauku, tunasemaje katika Kiswahili?
Mtego.
Mitego barabarani, basi itamtega yeye mwenyewe.
Shukran Maulana, shukran.
Inshallah.
Allah wahifadhi inshallah.
Inshallah sote Maulana.
Tuweze kunufaika zaidi.
Sote sote.
Na taraji ndugu mtazamaji, kwa mazungumzo haya na hadithi zilizojaa hikma ndani yake na ayat za Mwenyezi Mungu ambazo Sheikh Ahmad ameweza kutusomea leo hii ziweze kutupa mwamko na kutubadilisha fikra zetu, kuona ni vipi tunaweza tukazibadilisha shakhsia zetu kuwa shakhsia ambazo kwamba zinastahiki, kuanzia juu hadi chini, kutoka kwa mzazi hadi kwa mtoto, kutoka kwa mama hadi kwa mtoto, kutoka kwa baba hadi kwa mtoto, kwa mume hadi kwa mkewe, na kutoka kwa mke hadi kwa mumewe. Inshallah Mwenyezi Mungu akawe ni mwenye kutufariji sote na kuweza kuingia katika njia iliyo ya haki. Tunashukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuweza kuchukua fursa, nafasi na kuwa nasi katika studio hizi. Matarajio yetu kwamba umenufaika, na Mwenyezi Mungu atujalie tena fursa nyingine tuweze kukutana hapa na tuweze kunufaika zaidi na kunufaishana zaidi kuhusiana na haya. Kutoka kwetu hatuna la ziada, ni kuwaaga fi amanillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.